Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunikutanisha tena nawe katika masaa haya ambapo tunaendelea kujifunza gombo la chuo, matukio ya mwisho ya unabii wa Biblia. Na katika somo letu la leo tutakuwa na somo lenye kichwa kinachosema katika ziwa liwakalo moto.
Mpendwa mtazamaji, tafadhali subscribe, washa kitufe cha kengele, waweza pia kulike, ukacomment na kushare habari hizi njema. Mungu akubariki.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunapoenda kuyafungua maandiko yako matukufu, ukamtume Roho wako mwema ya tafsiri tuelewe, ili pia tufahamu vizuri tabia yako. Katika Kristo Bwana wetu ninaomba, amen. Biblia inatuambia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 20, wakati tumejifunza habari ya tumaini la milenia, watu wa Mungu watakuwa wakiwa kule mbinguni katika miaka 1000, wakikaa pamoja na Kristo, wakitawala pamoja na Kristo, wakifanya hukumu kuwahukumu waovu kwa nini hawakustahili kuurithi uzima wa milele. Wakati huo wa dhambi watakuwa wamekufa, wako kama mizoga wamesambaa dunia nzima, Shetani akiwa mpweke kutafakari kazi yake ya uasi kwa miaka 1000. Miaka hiyo 1000 inapokwisha, Biblia inatuambia kitu cha pekee. Ufunuo 20 kuanzia fungu la 7 mpaka la 8, neno linasema, na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, Shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake. Alikuwa katika kifungo gani? Tulijifunza ya kwamba hakuna mtu wa kumdanganya, na hivyo hana kazi ya kufanya, na hivyo ni kama yuko jela. Ni kama vile wewe uambiwe hutoki nyumbani. Kuna vifungo vya namna hiyo, hutoki nyumbani, yaani unafungiwa na device mguuni, ukifungua tu mlango kutoka tu kule kinapiga alarm kwamba huyu ametoka nyumbani. Ni gereza hilo. Na shetani naye atakuwa katika gereza hilo hilo, atakuwa katika gereza la upweke na ukiwa duniani peke yake na malaika menzake yaliyowasi yakitafakari uasi wao, huku binadamu wote na viumbe wakiwa wamekufa miaka 1000. Sasa baada ya miaka 1000 kuisha, waovu wote wataamshwa kutoka mavumbini. Watakapofufuliwa waovu baada ya miaka 1000 hapa duniani, Biblia inatuambia naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Biblia inatuambia mwisho wa miaka 1000 Yerusalemu mpya itashuka duniani. Katika kitabu cha Ufunuo sura hii ya 20 inatuambia, katika Ufunuo 20 fungu la 5 na la 7, Biblia inatuambia hao wafu waliobakia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Na hiyo miaka 1000 itakapotimia, itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake. Biblia inatuambia mwisho wa miaka hiyo 1000, mji mtakatifu Yerusalemu uliosheheni watakatifu wa Bwana utashuka kutoka mbinguni kuja duniani, kwa sababu our life is destined to be here in the world. Wakati mji mtakatifu unashuka, waovu nao muda huo wanafufuliwa. Biblia inatuambia katika Ufunuo 21 fungu la 2, nami nikaona ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka toka mbinguni kwa Mungu, umeweka tayari kama bibi harusi aliyokwisha kupambwa kwa mumewe. Maana yake mji unapendeza, umepambwa vizuri kama bibi harusi. Na Biblia inatuambia wakati mji huo unashuka utashukia wapi? Katika kitabu cha Zekaria sura ya 14 fungu la 4, la 9 na 11 nasoma, na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima Mzeituni unaoelekea Yerusalemu upande wa mashariki, na mlima wa Mzeituni utapasuka katikati yake upande wa mashariki, upande wa magharibi. Litakuwako huko bonde kubwa sana, na nusu ya mlima ule utaondoka kwenda upande wa kaskazini, na nusu utaondoka kwenda upande wa kusini. Naye Bwana atakuwa mfalme wa nchi yote. Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja, na watu watakaa ndani yake, wala hakutakuwako laana tena katika, lakini Yerusalemu utakaa salama. Na hivyo miaka 1000 inavyoisha, ule mji unavyoshuka, Kristo atatangulia na miguu yake ikanyage mlima wa Mizeituni.
Alafu atatengeneza foundation kubwa itakayotembea umbali wa kutosha, kwa sababu nikwambia mji huu upana na urefu wake ni maili 1500 sawa na kilomita 2400. Nimekuwa kwa wale wanaotazama, nimekuwekea ramani hapo inapoonyesha ule mji Yerusalemu utakapotua, eneo ambalo utakava kwa ukubwa wake kulingana na ramani ya dunia ya sasa hivi. Na ukiangalia pale utaona kuna mji huo utakava hata bahari ya Mediterranean, utakava bahari ya Shamu, utakava na bahari huku ya upande wa Iran. Na utaniambia sasa mji utakaaje juu ya maji? Mimi nina theory ambayo ninayo kwa sababu ya kuunganisha maandiko matakatifu. Dunia yetu kabla ya gharika ilikuwa ni bara moja. Baadhi ya wanasayansi wameexplore hili eneo na wakaipatia jina, iliitwa Pangea. Wakati wa gharika Mungu alitibua tectonic plates, halafu dunia ikagawanyika, ikasambaa, ikajitenga. Ndio maana unaweza ukachukua dunia ukairudisha ilipokuwa, bara la Amerika Kusini ukalirudisha hapa chini Afrika Kaskazini, bara la Marekani ya Kaskazini ukalileta huku Afrika ya Kaskazini upande wa West, likaunga vizuri kabisa bila kuacha gepu hata moja. Visiwa kama Madagaskar ukakivuta kikarudi kikajiatachi Afrika. Utagundua dunia hapo mwanzo ilikuwa ina land mass moja na bahari moja, na hivyo hakukuwa na utengano wa bahari toka nchi moja kwenda nchi nyingine. Sasa Kristo atakaporudi, Biblia inasema kutakuwa na tetemeko kubwa la ardhi ambalo halijawahi kutokea. My theory yangu ni kwamba tetemeko hilo kubwa la ardhi litairudisha dunia vile ilipokuwa mwanzo, kabla haijaharibiwa na gharika na kuwa ilivyo sasa. Na ndio maana Biblia inasema visiwa vikakimbia. Visiwa vitakimbiaje? Maana yake vitamove kurudi katika land mass zile ambazo vilikatika kutokana na movement of tectonic plates wakati wa gharika kuu. Na hivyo Biblia inasema hakutakuwa na bahari. Maana yake hakutakuwa na gepu la bahari kutoka bara moja kwenda bara lingine kama ilivyokuwa kabla ya gharika. Kulikuwa na single land mass iliyozungukwa na maji pande zote. Hiyo ni theory yangu, inaweza kawa sahihi ama isiyo sahihi, sio rules of faith. Katika Ufunuo 20 fungu la 9 Biblia inasema wakapanda juu ya upana wa nchi. Kina nani? Sasa hawa waovu waliofufuliwa wataliona jiji la Yerusalemu limesimama mahala pake. Na kwa sababu jiji hili, ndugu zangu wapendwa, lina urefu wa kilomita 2400 kwenda juu, maana yake popote pale mtu alipo duniani anaweza kuuona mji huu. Yaani ukiwa South Africa utaweza kuuona, ukiwa wapi utaweza kuuona, kwa sababu height yake ni above kwa sasa hivi. Maana sasa hivi dunia yetu imefunikwa na atmosphere. Height ya mji huu wa Yerusalemu mpya inapita urefu wa atmosphere ya sasa. Sasa sijui kama baadaye hapo Mungu atakapoumba upya atmosphere itasogezwa juu zaidi. Hayo mambo Biblia haijafunua. Sasa Biblia inatuambia watapanda hawa waovu wauzingire kambi ya watakatifu na mji uliopendwa, halafu moto utashuka kutoka mbinguni na kuwala. Ufunuo 20 fungu la 9. Utasema Biblia inamaanisha nini hapa? Wakati wa miaka 1000 inakapokwisha, waovu wanafufuliwa, Shetani na malaika zake. Biblia inasema Shetani atapewa muda kidogo, atasambaa na mapepo yake kwenda kuwadanganya hawa waovu waliofufuliwa. Kwanza atawadanganya kwamba yeye ndo kawafufua, alafu kwa sababu watafufuliwa wakiwa na miili yao ile ile dhaifu. Mtu alikufa na ukimwi atafufuka na ukimwi, alikufa na kansa atafufuka na kansa, alikufa hana mguu atafufuka hana mguu. Watafufuliwa katika hali yao ya udhaifu, tofauti na watakatifu ambao wao wanapofufuliwa wanapewa miili mipya. Shetani atawajaza nguvu, watapanga mpango wa kivita. Maana Biblia inatuambia watapanga mpango wa kivita, watadhani ya kwamba kwa wingi walio nao, Biblia inasema watakuwa wengi kama mchanga wa bahari.
Mabilioni ya watu, jeshi kubwa kuwasembo kuliko jeshi lolote lililowahi kuwasembo tangu dunia hii imepata kuwapo, watauzingira mji wa Mungu pande zote. Shetani akiwa amewatia moyo kwamba wanaweza kuuteka mji ule wa Mungu na kuufanya kuwa wa kwao. Yaani mpaka wakati wa mwisho shetani bado hana akili. Waswahili wanasema sikio la kufa halisikii dawa. Hata upige kwenye utosi bado hana akili. Anadhani ya kwamba angeweza kumpindua Mungu. Hajachoka na uzoefu wa kushindwa kila bato anaopigana. Na Biblia inatuambia wakiwa wamezingira sasa, kabla moto haujashuka kutoka mbinguni na kuwala, kuna jambo litatokea. Kabla Mungu hajawachoma moto waovu, lazima awaonyeshe hukumu kwa nini hawakustahili kuurithi uzima wa milele. Na ndipo kitabu cha Ufunuo kinatufunulia kitakachotokea. Ufunuo 20 fungu la 11 mpaka 14, Biblia inasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zinakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo, hao wa dhambi, wafu wa dhambi wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya kiti hicho cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo yaliyoandikwa katika vitabu kulingana na matendo yao. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Biblia inatuambia katika Ufunuo 20:10 na 15, yule ibilisi mwenye kuwadanganya naye akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Kwa unaona hapa Biblia ina expand zaidi kile kilichoeleza. Na hivyo wakiwa wamezingira huu mji, wakiwa wamejiandaa, sijui watakuwa wametengeneza silaha za namna gani kutaka kuuteka mji wa Mungu, ghafla ni kama wanakuwa paralyzed, alafu skrini zinasimama mbele yao zikiwaonyesha matendo yao. Kila mtu ataonyeshwa maisha yake, dhambi zote alizofanya ambazo zimemfanya asistahili kuurithi uzima wa milele. Lakini wataonyeshwa fursa ambazo Mungu aliwapatia ili waokolewe. Wataonyeshwa pengine vipande vya mahubiri kama haya ama mahubiri ya watumishi wengine vilivyohubiri na kuwaita waache dhambi, wasimame na Biblia na Biblia pekee, wakakataa. Zitawaonyesha jinsi walivyokuwa wanakejeli maneno ya Biblia, namna walivyokuwa wanakejeli Ukristo, namna walivyokuwa wanakejeli watumishi wa Mungu, namna ambavyo wengine walioitwa watu wa Mungu lakini walikuwa na dhambi za siri. Kila mtu ataonyeshwa uovu wake. Shetani naye ataonyeshwa uovu wake wote. Halafu wataonyeshwa namna Kristo alivyojishusha kutoka kuwa Mungu mpaka kujifanya kuwa mwanadamu, akavaa ubinadamu, akajinyenyekeza, halafu akafa msalabani kwa ajili yao. Wote wanatazama mbele yao, wanapigwa butwa, wanaishiwa nguvu. Na baada ya hapo kila goti linapiga kukiri kuwa Kristo ni Bwana na hakuna mwingine. Na hata shetani mwenyewe naye atapiga magoti. Lakini hawapige magoti kwamba wanatubu. Ni act ya submission ambayo hana budi. Na ndipo baada ya hapo sasa hukumu inafuatia. Biblia inasema moto utashuka kutoka mbinguni. Aha. Nataka nikueleze vizuri habari ya ziwa hili la moto. Wengi tunadhani ya kwamba huko chini ya dunia kuna sehemu ziwa la moto lipo linatokota, au mahala fulani lipo ziwa la moto linatokota, kwamba waovu wanapokufa wanapelekwa huko wanachomwa. Baadhi ya makanisa wana mafundisho kama hayo kwamba kuna sehemu ya utakaso, mtu anapokufa anaenda anakuwa anachomeka moto, anachomeka moto, ndugu zake muombee, mumuombee, mumuombee, ili basi muda wa kuchomeka uwe mfupi, atoke hapo aende mbinguni. Tumeshajifunza kwamba hayo sio mafundisho ya Biblia, ni uongo wa Ibilisi. Ziwa la moto halijawashwa. Hapa katika Ufunuo sura 20 ndipo moto utashuka wa kuteketeza wa dhambi na dhambi zao.
Na watateketezwa kwa same fashion kama iliyotokea wakati wa Sodoma na Gomora. Wakati wa Sodoma na Gomora, moto ulishuka toka mbinguni ukawaunguza wote. Na ndipo Biblia inatufunulia kitakachotokea kwenye kuangamiza waovu. Moto utashuka na kuangamiza. Utaniambia sasa, mtumishi wa Mungu, mbona Biblia inasema moto huu utawaka milele na milele? Nini maana Biblia kusema moto utawaka milele na milele? Katika kitabu cha Mathayo 25 fungu la 46 neno la Bwana linasema, na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki wataenda katika uzima wa milele. Kwa hiyo unaona pia Biblia inaendelea kutumia neno milele milele inapozungumzia adhabu ya wenye dhambi. Biblia inatuambia wenye dhambi watachomwa hapa duniani wakiwa wameuzingira mji wa Mungu. Na watakavyochomwa, watachomwa kila mtu kulingana na dhambi zake. Ninapenda maneno ya Ellen White katika kitabu chake cha Triumph of God Love, tafsiri nyingine ya kitabu cha Pambano Kuu, akiandika kilichotafsiriwa kwa Kiswahili na katika ukurasa ule 389 anaandika, anasema, waovu wanapata malipo yao hapa duniani, watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi. Wengine watateketea kwa dakika moja hivi, ambapo wengine watateseka kwa siku nyingi. Wote watapata adhabu yao kwa kadiri ya matendo yao. Dhambi zile za wenye haki zikiwa zimekwisha kuhamishwa kwa Shetani, atateswa sio tu kwa maasi yake aliyoyafanya, bali kwa dhambi zote alizowafanya watu wa Mungu wazitende. Adhabu yake itakuwa kubwa sana kuliko ya wale aliowadanganya. Baada ya kuteketezwa wote walioangukia dhambini kutoka katika madanganyo yake, yeye ataendelea tu kuwa hai na kuteswa katika mioto ile inayosafisha uchafu wote, na hatimaye waovu wote watateketezwa shina na tawi. Na hivyo Biblia na Roho Nabii inatuambia ya kwamba waovu watateketea mpaka waishe. Hakuna maisha ya kuchomeka moto milele zote, wewe haufi, ni kuungua tu. Biblia inatuambia na Roho Nabii inatufunulia kila mtu atalipwa sawasawa na matendo yake. Na hivyo wale wenye dhambi chache wataungua haraka na kupotea, wenye dhambi nyingi wataungua muda mrefu zaidi, na shetani ndio atakuwa wa mwisho, kwa sababu yeye ndio mwenye dhambi nyingi kuliko wote. Utaniambia Biblia inatuelezeaje vizuri kuhusu hili? Tunaposoma kitabu cha Yuda 1 fungu la 7, Biblia inasema kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo na asili, imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele. Na hivyo unaona hata katika Agano Jipya, mitume Agano Jipya wanaporifaa moto wa Sodoma na Gomora wanauita moto wa milele. Swali na kuuliza, je, mji wa Sodoma na Gomora bado inaungua hata sasa? Miji ya Sodoma na Gomora mahali ilipokuwepo sasa hivi ndo kuna bahari ya chumvi, ile bahari yenye density kubwa kuliko bahari yoyote ile, na moto ule ulishazimika. Nini maana sasa ya moto wa milele? Maana yake ni moto ambao hakuna atakayeweza kuuzima mpaka umalize kazi yake. Na Biblia inaendelea kutufunulia zaidi katika kitabu cha Mwanzo 19 fungu la 24 inatuambia, ndipo Bwana akanyesha juu ya Gomora na Sodoma kiberiti na moto kutoka mbinguni kwa Bwana. Kama nilivyokuambia, Sodoma na Gomora waliangamizwa, Mungu alishusha moto kutoka mbinguni, na ndio same fashion watakaoangamizwa waasi, waangamizwe mpaka wateketee kabisa, wawe majivu juu ya nchi. Katika kitabu cha Petro wa pili 2:6 Biblia inasema, tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akiipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya. Kwa hiyo Sodoma na Gomora ni template ya jinsi ambavyo Mungu ataangamiza wadhambi. Ndicho anachotuambia Petro hapa. Akaipindua na kuifanya majivu. Na ndivyo Mungu atakavyofanya, kama Ufunuo sura 20 inavyotuambia, atawateketeza, ataipindua wawe majivu kabisa. Na tutaona Biblia inatueleza vizuri katika Malaki 4 fungu la kwanza na la tatu. Biblia inasema, kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuri, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi. Na siku ile inayokuja Itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitaacha shina wala tawi, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niliyoifanya, asema Bwana wa majeshi. Na hivyo Biblia inatuambia watateketea mpaka wawe majivu kabisa, waishe. Katika kitabu cha Marko sura ya 9 fungu la 49 mpaka 48 tunakutana na dhana nyingine. Biblia inasema, na jicho lako likukosesha ling'oe ukalitupe, ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko ukiingia na macho mawili na kutupa katika Jehanamu, ambapo humo funza hawafi wala moto hauzimiki. Kwa hiyo Biblia imetumia neno moto hauzimiki, kwa Kiingereza unquenchable fire. Neno hili maana yake ni hiyo hiyo niliyokuambia. Maana ya unquenchable fire ni moto ambao hakuna anayeweza kuuzima mpaka umalize kazi yake. Na tunaona neno hili hili unquenchable fire likitumika wakati wa maangamizi ya Yerusalemu katika Yeremia 17 fungu la 27, Biblia inatoa unabii huu: lakini ikiwa hamtatii mimi kwa kuitakasa Sabato na kuacha kuchukua mzigo wowote unapoingia katika malango ya Yerusalemu wakati wa Sabato, basi nitawasha moto usiozimika katika malango ya Yerusalemu, utateketeza ngome zake. Unabii huu ulitimia, Nebukadneza akaja akalipua mji wa Yerusalemu, lakini Yerusalemu bado inawaka moto mpaka sasa, moto wake umeshazimika. Na hivyo maana ya moto usiozimika, unquenchable fire, ni moto ambao hauzimiki mpaka utimize malengo yake. Hakuna mwanadamu atakayekuwa motoni atakayeweza kuuzima huo moto. Ni yeye ndiye atateketea na kuangamia, na shetani ndo atakuwa wa mwisho wao. Mathayo 10:28 Biblia inasema, msiwaogope wauao mwili, lakini hawawezi kuua roho. Afadhali muogopeni yeye aweze kuiangamiza roho na mwili katika jehanamu. Kuna watu wanafundishwa, wanasema roho ya mtu haifi, ndio maana watateketea maisha yao yote. Biblia inasema Mungu atateketeza mwili na roho katika jehanamu. Yaani utafutika kabisa na historia yako itafutwa kabisa, hautakuwapo tena. Katika kitabu cha Nahumu 1 fungu la 9 na 10, Biblia inasema, mbona mwafanya mipango dhidi ya Mwenyezi Mungu? Yeye atawakomesha na kuwaangamiza, wala mpinzani wake hataweza kuinuka tena. Watateketezwa kama kichaka cha miiba, kama vile nyasi zilizokauka. Biblia inatumia mifano ya duniani hapa hapa ili tuelewe jambo litakavyotokea. Anasema waovu watateketezwa kama kichaka cha miiba au kama majani yaliyokauka, nyasi zilizokauka. Wewe vizia nyasi zimekauka, afu tia moto hapo uone, ni fyap, zinateketea zote mpaka majivu. Na ndivyo itakavyokuwa, waovu watateketezwa mpaka majivu. Kitabu cha Warumi 6:23 nasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Biblia haisemi ya kwamba mshahara wa dhambi ni uzima wa milele katika moto. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Kristo ndio uzima wa milele. Na hivyo waovu hawatakuwa na uzima wa milele kwenye moto. Hapana, watateketezwa mpaka wawe majivu kabisa, waishe, wapotee. Total annihilation ya dhambi na uovu. Katika kitabu cha Ufunuo 21 fungu la kwanza na la 4 na la 5, Biblia inasema baada sasa ya Mungu kuteketeza wadhambi wote waliokuwa tayari kufanya vita nao, Mungu akawahukumu, wakaona kwa nini hawastahili, alafu akawatia kiberiti, na kiberiti kikawateketeza wote mpaka shetani wa mwisho akaungua na kuteketea kabisa. Biblia inatuambia kifuatacho kitatokea. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hakuna bahari tena. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa maana mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi amesema, tazama na yafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni kweli na amini. Hii ni habari njema. Mungu atakapomaliza kufuta wa dhambi na dhambi na msababisha dhambi shetani mwenyewe, ni kama vile upepo mzuri utapuliza na kuumba upya dunia yetu. Kama nilivyokueleza, bahari haitakuwapo tena, kwa maana ya kwamba hakutakuwa na utengano wa kutoka one place to another ambao imetengwa na bahari. Dunia itarudishwa vile ilivyokuwa kabla ya dhambi, single landmass. Na Mungu ataumba upya, ataumba upya mimea, ataumba upya wanyama, ataumba upya mabonde mazuri, mito na maziwa mazuri. Ataumba dunia hii iwe Edeni iliyopotea, Edeni mpya itarudishwa. Na kwa sababu sasa watakatifu wa Mungu wameshuhudia kwa macho yao, wameshuhudia wakiona ndugu zao, marafiki zao, viongozi wao wa kidini, watu wanaowajua, wamewashuhudia nje ya mji wakiteketea kwa moto, wataingiwa na hisia za kibinadamu na wangeweza kulia. Biblia inatuambia Kristo atafuta machozi yao yote na atawaambia sasa tunaanza maisha mapya ya umilele yasiyo na dhambi tena. Maana kama Nahumu alivyotuambia, dhambi haitaibuka tena. Na hapo ndipo itakuwa mwisho wa pambano kuu na kukomeshwa kabisa kwa dhambi. Na baada ya hapo wanadamu waliokombolewa wataungana na uumbaji mwingine wa Mungu kusherehekea na kumwabudu Mungu milele na milele. Lile pazia lililowekwa katika macho yetu tusiwaone malaika litaondolewa katika macho yetu. Tutaonana nao. Utakaa na malaika wako mlinzi, atakusimulia namna ambavyo Mungu amekuokoa. Tutatembea tukimtukuza Mungu na kumshangilia. Mambo yatafanywa kuwa mapya, huzuni haitaibuka tena. Na Kristo anasema maneno hayo ni amini na kweli. Mimi ninayaamini maneno hayo na ninamwomba Mungu anisaidie nidumu katika Kristo ili ni urithi uzima wa milele. Wakati waovu wanateketezwa nje ya mji, kama vile asili ya neno Gehana lilipotokana kule Yerusalemu, kulikuwa na shimo kubwa la takataka ambapo takataka zilichomwa nje ya mji, wakapaita mahala pale Gehana. Ndivyo waovu watakavyoteketezwa nje ya mji. Ninamuomba Mungu mimi niwe ndani ya mji salama, ndani ya Kristo. Wakati dhambi inateketezwa, mimi niwe upande salama wa Kristo. Moto ule utawala waovu na kuzimika na Mungu kuumba upya. Mungu akusaidie mara baada ya maisha haya urithi uzima wa milele. Maana itakusaidia nini utakapopata ulimwengu wote huu na fahari zake, alafu unaishi miaka 80, 90, 100 na unatupilia mbali mamilioni ya miaka ya umilele yasiyokoma ambayo ungeishi kwa furaha na amani milele zote. Mimi nasema ni heri niishi kwa shida na kuteseka katika maisha haya mafupi ya dhambi, lakini siukose uzima wa milele. Na kuombea Bwana akusaidie kumchagua Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako ili uwe mrithi wa uzima wa milele. Nataka nikuombee. Baba yetu na Mungu wetu mwema, asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye amefanya maamuzi ya kukupa wewe Yesu maisha yake ili awe sehemu ya watakaorithi maisha ya umilele. Msamehe dhambi zake katika Kristo Bwana wetu, ukamtakase na kumjaza Roho wako Mtakatifu, ili Bwana utakapokuja akahesabike sehemu ya wahaki watakaourithi uzima wa milele. Tujaze sasa kwa Roho wako Mtakatifu, tuwezeshe kusimama katika neno lako. Katika jina la Yesu ninaomba, amen.
Mpendwa mtazamaji, tafadhali subscribe, Washa kitufe cha kengele, weza pia kulike, ukacomment na kushare habari hizi njema. Mungu akubariki.